Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Actually, ndugu zangu wa Kenya, mmesema sana Ruto must go, Ruto must go. Ye mwenyewe sasa ameuliza aende wapi? Kama kuna Mkenya yote anaweza kumtafutia Ruto sehemu pa kwenda, aseme Ruto huyu hapa, msikilize.
And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go. How, what, you know? I mean, let's be honest with ourselves. What do you mean?
Kasema bana, sasa nitaenda wapi?
What do you mean by Ruto must go?
Ajue kama mnamfukuza mnamwambia must go, mumwandalie na sehemu, kwa sababu anajiuliza kwanza ataenda wapi.
How do I go?
Hivyo mwandalie tu sehemu, ndugu zangu wa Kenya.
Because
Kweli labda amejifunza labda nini, muandalie sehemu. Ila Wakenya mimi siwawezi. Mpaka rais anauliza aende wapi? Basi sawa, mnataka kumkimbiza. Anauliza sasa, okay, must go, aende. Jamani.
Sasa tuambiane ukweli, this system is not broken. Iko tu vile iliundwa. A few eat, the majority suffer. Tunaweza demo vile vyote tunataka, but these guys don't give up. They'll just keep killing us. It happened last year. It's happening this year. So I don't know what our computation is like because we just keep doing the same thing. Alafu tuna expect results different. Sasa sikiza, hatuhitaji ruhusa ya serikali kuishi poa. Tunaweza jichanua tujenge system yetu. Chakula, shule, usalama, sisi kwa sisi. Skill sharing, barter trade. And I don't know if you're ready for that conversation as a nation because we don't even trust each other. Tunawaacha tu watupiganishe na like tribalism, like on the ground, who is really fighting over that shit? But they'll just incite people who are otherwise okay for their own political gain, but I digress. Life is really not impossible without these guys. Like, we can actually make it work. If everybody comes together and pulls together and we just all love each other, it's not that hard.
Kuna hii video yangu hii inaenda sana viral huko Kenya. Imeenda sana, yani na bado inaenda viral sana. Nilichokuwa nasemea, nilikuwa namzungumzia huyo dada huyo. Nadhani kama umekutana nao utakuwa unaelewa au umeona. Lakini nilichokuja kugundua, Wakenya kumbe hawaogopi polisi, wanaogopa wanajeshi. Ndio kitu nilichokuja kugundua, na nimekuja kugundua kwa kutokana na hii comment hii ya huyu mshikaji. Kumbe ujanja wote mimi nilikuwa najuaga nyie hamuogopi hata wanajeshi, kumbe wanajeshi kumbe ni wanajeshi.
Wakenya wamechelewa kujua kuwa maandamano ni ujinga, lakini Watanzania wametulia tu, wanaamini ya kwamba amani ndiyo akili iletayo maendeleo. Palipo na amani, maendeleo lazima yaje. Lakini huwezi ukanihamasisha mimi nikaandamane kwa ajili ya tumbo la mwanasiasa mmoja huko ametulia, familia yake ipo Ubelgiji. Siwezi fanya huo ujinga, siwezi fanya huo ujinga. Sasa sisi Watanzania hatuandamani. Amani ndiyo akili iletayo maendeleo. Hosa.
Kuna hii viral video ya ude mwenye alikuwa anatembea time ya maandamano kwa streets, and then alikuwa amevaa a blue dress, alafu wanaume akaanza kumharass all of a sudden, and then kuna mwenye alikuwa anataka kumstrip naked, but then kuna dem ali stand up for her, na pia kuna mwanaume fulani ali stand up for her. You know the problem is, I was going through the comment section and kuna wasichana tu hii dunia hii Kenya hamna hii at all. Imagine so many ladies, women saying najifunze kuvaa hiyo nini alikuwa amevaa kienda maandamano. Like, what are you guys saying? How many times have we been harassed tukiwa tume cover up the whole skin, we're not showing anything? How many times have we been harassed kwa street? Mara ngapi umevaa trouser, umevaa maybe hata you're not showing hata skin hata kidogo, but still this man will harass you. Alafu unaanza kusema hapo hivyo ati yo alikuwa amevaa aje. And why are we blaming the victim? The victim ako na right ya kutembea. You're supposed to blame mwenye amekuja kumharass because she's just walking peacefully.
Nimeona people are arranging another maandamano, sijui ya Sabasaba, sijui marching. Guys, enough is enough. Enough is enough. As a person who went to maandamano hii yenye ilipita, as a person who was almost robbed, as a person who was like, sijui nisema almost assaulted, just 20 men all approaching me, walikuwa wanataka nini? Simu moja hata wangegawana aje? I'm just saying enough is enough. Enough is enough. Mtu asiende street Sabasaba. In fact, I am anti-protest. Like, kama kuna Someone who's campaigning no more maandamano in this country ni mimi. Guys, there are people who woke up on Thursday without jobs. There are people who woke up on Thursday without businesses. There's someone whose whole life savings zilienda hivyo Wednesday. All those shops burnt, looted. Do you know how many people lost their livelihoods? And then you want to be like, oh, saba saba tuna march. We are not doing anything. Msitoke hiyo maandamano. Msitoke. Ebu go to all those stories za watu walienda maandamano. Go to Nosim's story. Go to all those people. Oh, kwanza wasichana wenye walienda maandamano. Just go to their stories. Go to my story nimepost. Go to everyone's page who actually went to maandamano. Uh-uh. The thing is, we have to face reality, okay? First of all, people are dying aimlessly. Like this government doesn't care. Your president doesn't care. By the pew, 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 kila mtu, it doesn't care. Mmeona venye Murkomen ameongea. Is this a government inakaa kama it has a brain? It does not. They are heartless. They consider us stupid. They are dumb themselves, because what do you mean ati ID zilipatikana kwa watu walikuwa na loot, so walikuwa naiba? So personally, mtu akienda maandamano alitoa ID akabeba akaweka kwa mfuko akisema, ah, naenda ID, naenda maandamano, acha niweke ID kwa supermarket, ah, kwa mfuko, eh? Ama waliiba wakienda. I've seen a skit where mtu amesema, ame imitate like, ama waliiba wakienda kutoka kwa like, ah, tumesahau kuacha ID, wakazitupa hapo. This government just is dumb, and they also think we're dumb like them. And if we continue doing dumb things like going to maandamano, you guys better start an impeachment process ama mgoje 2027, because this is not it. The thing is, we're actually giving goons, wezi, of which nimeona watu wakisema, hey, au Gen Z ndo wezi. It's true, because people are, sijui watu wana consider Gen Z nini. Si Gen Z is an age group. Gen Z is an age group. So hata ukipata mtu ako 23 hapo na ni mwizi, they are a goon. They are a Gen Z, but they are a goon. So the thing is, we're actually giving Gen Z goons time to loot the country. Watatumalizia nchi, watatumalizia nchi. So the thing is, as you're planning a peaceful maandamano, sijui marching, sijui will be peaceful, police don't want to hear that shit. They do not. They do not. And goons are like, another day. You know, I'm sorry to say, oh, goons walikuwa wasi wametoka ghetto, and these are jobless people. These are people. There was someone who was telling me, jirani yangu somewhere, he was telling me that utapata huu ni mtu hata ajui the last time aliona thao, hata ana simu, akipata simu anakaa nayo one week anauza. Ajui the last time aliona thao, hata akumbuki the last time aliona 100. I'm not even mia, hata thao nimeenda sana, hakumbuki the last time aliona 100, akumbuki, because imagine people who graduate hawana kazi. So imagine like other people, and hawajioni na future, they're just on drugs and everything. And then wasikia kuna maandamano, what do you think they're coming to do? Of course they'll come to loot, of course they'll come to steal, of course they'll come to like do anything. So no, hakuna maandamano tunafaa kuenda, hakuna maandamano. Tumalizeni hiyo ufala. No more maandamano, Sabasaba march hapana, msimarch. Kwanza kama wewe ni msichana, kaa kwa nyumba. I don't care what you'll be marching for. I don't care if it will be peaceful, because the government won't understand it's peaceful na bado watatuma polisi kumaliza watu. So no, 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 thank you.
Wakenya majirani zangu, poleni sana. Poleni sana kwa kilichotokea siku ya maandamano. Najua mlikuwa mna dhamira njema tu ya kupambania taifa lenu, la kutaka mabadiliko, lakini unfortunately kuna watu wengine walikuwa hawana nia njema, walikuwa hawaongei lugha moja na nyinyi, wakaamua kuingia kwenye maandamano na kufanya vitu vibaya ambavyo vimepelekea machafuko, vifo, majeruhi, wizi, uharibifu mkubwa wa mali za watu na miundombinu ya Kenya. Poleni sana. Na make video hii sio kwa sababu nataka kuwa criticize wa Kenya, never. That's not my intention. Intention yangu ni kuonyesha kwa nini mara nyingi sisi wa Tanzania huwa hatutakagi maandamano. Huwa tunakataa kabisa maandamano au tunayaogopa maandamano. Ni kwa sababu mara nyingi maandamano mengi huwa hayanaga mwisho mzuri. Maandamano mengi huwa yanaishaga vibaya, ndo kama hivyo watu wanauliwa, watu wanapata majeruhi, miundombinu inaharibika, ambao sometimes unakuta serikali yenyewe imetumia muda mrefu sana kutengeneza miundombinu, hasa tena ikiharibika, kwa tena kurudishwa tena itengenezwe tena upya, inachukua tena muda na pesa nyingi, unaona.
Lakini pia tunaoumia, wanaokufa, nguvu kazi ya taifa inaondoka. Unaona vitu kama hivyo, yani ndio maana sisi watu tunakataa kufanyaje? Kuandamana kwa sababu hiyo, ila sio kwa sababu tunakuwa hatutaki changes. Tunazitaka hizo changes, lakini sio kwa njia ya maandamano, kwa sababu maandamano huwa yanakuwaga na madhara sana, kama ambao yametokea Kenya. Sasa ona sasa hivi kuna watu tayari biashara zao zimevunjwa vunjwa, wameibiwa vitu, miundombinu imeharibika, kwa hata nguvu kazi Kenya imepungua. Baada ya ile dhamira kutimia, mambo yamezidi kuwa mabaya. Ndio maana nasema hivi kwamba maandamano sio mazuri ndugu zangu. But all in all niwape pole sana, najua dhamira yenu ilikuwa njema, ila bahati mbaya wahuni.
Wakenya hawana askari. Mimi naweza nikasema hivyo. Yaani nikimchukua askari mmoja wa Tanzania, nikisema nimyayushe, wanatoka askari 10 wa Kenya. Askari 10 wa Wakenya. Askari huyu mmoja wa Tanzania, ningesema tumyayushe huyo, anatoka askari 10 wa Wakenya. Yaani unakuta kabisa askari kalegea, yani kalegea kinyama. Alafu nasema kwamba hii nchi ina askari. Unakuta askari yani anapiga risasi anadondoka yeye mwenyewe. Yaani askari ndio anakimbia, anawakimbia wananchi. Askari wa Kenya au Ruto, wachukue hao askari wako, njoo wapate mafunzo Tanzania. Njoo nao Tanzania wapate mafunzo kupitia jeshi la askari wa Tanzania. Yaani askari kabisa, yani kalegea, yani askari yani bora ufanye kazi ya kuokota makopo nchini Tanzania, utaheshimika kidogo kuliko kuwa askari nchini Kenya. Jamani, askari wa Kenya wana shida. Ai bwana, askari wa Kenya mna shida sana. Yaani una uwezo wa kushikwa kalio na usifanye chochote. Kita.
Sahii wa Tanzania na Uganda hawajawalala, watufungulia macho kodokodo kutuangalia. Mnapenda mabaya sana, muko tu hivi kutuangalia kenye inaendelea. Tutamaliza maneno na tukue ni sisi wale wale wale. Sasa mnangojea kulipuke kwanza wa Tanzania, mkuje mkae huku, hakutalipuka. Tutamaliza maneno na maisha iendelee. Ni huku huku ni kwetu, hakuna pale tunaenda. Mnangoja kuugue, akungwi. Mnangoja tu mabaya tufanyikie, haitufanyikii nyinyi wa Tanzania. Sisi tuko, hakutaungua. Maneno ya kwetu ndani mwache kuchunguza sana venye kunaendelea. Majirani wa Mbeya, majirani mbesheni. Tanzania mtuweke kwa maombi na Uganda na Sudani na Rwanda, nyinyi ndio majirani. Mkiona kwa jirani kuna pigwa nduru, mnakuja mnaangalia kama kuna shida. Ikishindikana mnatuweka kwa maombi, majirani wema nyinyi wa Tanzania. Mumenyamaza tu mnatuangalia. Nyinyi ni wajirani, mnafurahia mabaya yetu kweli? Hata yenyu sitafika. Mtahitaji maombi yetu. Tunatuomba mtuombee. Sisi ndio watoto wa hawa, sisi ndio mama zao. Lakini hivyo venye wanafanyia polisi, hata sisi tukimwambia hata waoshe vyombo, wanasema hiyo ni child labor. Tukimwambia hata atuangalilie wadogo yao, wanasema hawakututuma tuzae watoto wengi. Hivyo ndio wanatuambia. Hivyo ndio wanafanya, hata sisi tu kujua. Mtuombee. Sasa kwa sababu unaona wanarukaruka hivi, nakwambia hata sisi tunashangaa ni watoto. Kitu yenye ilinishangaza kwa hii maandamano ni moja yenye iko na hawa watoto. Hawa watoto wanaongea lugha moja, hawa watoto wako pamoja, hawa watoto wanasikilizana sana. Mmoja alikuwa anashikwa na polisi anaingishwa kwa Land Rover, walikuwa na make sure wanamshukisha kwa hiyo Land Rover. Mmoja alikuwa anashikwa anapigwa na polisi, walikuwa wanahakikisha wamemtoa kwa mkono ya polisi. Mliona venye huyu alikuwa anavamiwa, hatujui kwenye walitoka, walipiga polisi mpaka wakokoa huyo kutokana kwa mikono ya polisi. Unaona venye walikuwa wanarudi nyumbani, walishikana vikundi, walikuwa wanaingia kwa magari, wanapandisha kwanza wasichana waende nyumbani, wanapandisha wasichana wakiwa kivikundi.
Kwanza wasichana waondoke waende nyumbani, hawa watoto wako umoja. Serikali msipofanya juhudi mpea watoto kazi, nakwambia hata sisi wazazi hatuna amani. Mtazidi kuwapiga, mtazidi kuwaua. Hawa watoto wamesoma, wamemaliza mashule na hawana makazi. Mwatafutie kazi ndio hata sisi wazazi tupate amani.
Wase Gen Z, tumechoka na maisha ya Kasongo na tunajua kwamba kuna Sabasaba inakuja. Kitu ya kwanza ninataka tutafute mheshimiwa mmoja au wawili wapeleke motion kwa bunge kuimpeach William Samoei Ruto kufikia tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu, na tunataka kuona ni mbunge yupi mwenye hatapiga kwa kumng'atua William Samoei Ruto kutoka kwenye hiyo ofisi. Ameua vijana ya kutosha, ameua wamama, ameua wazee. Na hii mauaji yake alianza mwaka 2007. Si yetu wengine hatukuwa tunaona, tuliona. Na tunataka tuanzishe hiyo mikakati, tuhakikishe kufikia tarehe 7 mwezi wa 7 William Samoei Ruto akuwe nyumbani. Na si mchezo. Mbunge yoyote mwenye atapiga kura ya no atajua hajui.
So if you are a Kenyan Gen Z and your father or mother is a politician and they are in support of tomorrow's maandamano, are you going to come? Ama umenyimwa ruhusa? Are these kids, hawa watoto wa politicians wenye wanasema wanatusupport for tomorrow's maandamano, are they going to be on the streets with us? I'm just asking. Not that I've seen Honorable Babu Owino ametuwish all the best, ametupatia support yake. Are your kids going to be there? Just asking. I'm just asking. Like, see, watakuwa. You see, we are, tunafaa kufight sisi wote kijumla, ki wholesale. So I'm just asking. So
Ruto, get the fuck out. Get the fuck out. Ati sahi umesema do not broadcast. Eh? Do not broadcast. Ni kusema do not kill is where you draw the line. Toka uende. Odhie na odhie fiu.
Kulingana na ile allegation yenye Raila Odinga alisema jana, alisema Gachagua anapanga kuua watu 1,000 kwa maandamano inayokuja. Na Raila akaeleza kwamba Gachagua amepanga kikosi cha watu wenye watatumia mawe, wengine visu, wengine mapanga na wengine bunduki. Na kutokana na hiyo statement ya Raila, serikali huenda ikaweka curfew katika mji wa Nairobi siku chache kuelekea siku ya Sabasaba. Na pia kukakuwa na lockdown ambapo magari yatasafiri mchana peke yake. Na huenda ikawa wakatangaza kitu kinaitwa state of emergency, kwamba taifa liko katika njia panda. So watu, haswa watu wa Nairobi, ujitayarishe kwa sababu mambo hayo huenda yakakupata ghafla. Hiyo ni fununu.
You know, it's very heartbreaking because of the things that transpired, happened last night when people were trying to run. You go try get into a church, umerushwa, and some women were gripped, which is so heartbreaking and which is very sad because we've stooped so low as a country, and especially the people who are in the government.
You've stooped so low and you should be ashamed of yourself. And the fact that everything that was said was on KTN is actually what happened. That was so low of you. And to the people who planned that, you should be ashamed of yourself. Because the problem is the enemy of the woman is a woman, because the people who were planning that, they were women. And it's so heartbreaking that this is where we have stooped as women. The enemy of the woman is a woman. We are the one who are empowering these men to do whatever it is that they're doing. And I just feel like people should be held accountable. And next time when we have maandamano, because if now they're doing that because they know without women, there can be no revolution. Without us women, men will not come out. But when they see women going for maandamano, they already know that people are angry. They know that watu wamechoka. So that's why when women make a move, men will follow. And it's so heartbreaking to know that the people wenye walipanga hii maandamano yote, the people who pangad for us women to be abused were women. And I don't even have words to say about those people. But I feel like it's time. We cannot say that hatutaenda kwa maandamano because of what happened. We will have to go next time. Carry a laser, a razor, sorry. Beba wembe. Beba hata kama ni ile divider. Beba hata kama ni sindano. Have it on your hand. Let someone try and do it. Mtoto usishinde ukibishana, let them. Kata hiyo makende yake. Kwani what's the worst thing that can ever happen? Yes, hizo kende zako zenye unataka they work. Do it. You can also buy this torch niliona online. You can buy it on Jumia, ile taser. If someone comes near you, test them. Test them, because what are you coming to get in me that you cannot go and get from other women? Uende ukatia wasichana huko, get it from them. And I don't even understand women who sleep with people who are against the government. Is something okay with in your mind? How do you sleep with someone when you unajua he's a goon? We are enabling them freely. How do you do that? So next time, we can't say that we're not going to go for maandamano. We will go. I know it's very scary actually, but tukienda next time, let's go with Mbogi. Let's go with men who will protect us. If you don't have Mbogi, you can stay in the house, but let's go. Tutafutane, tutafutane Mbogi. Even if we're going to join. Wanaume watatu hawawezi shinda. Hata tukienda tukiwa madem kaa 20 tumeshikana mikono. Wanaume watatu ama wanne hawawezi shinda madem 20. With our tasers, we're going to be okay, because in this country, the only way to deal with this violence is through violence. If someone is coming to you, he knows very well that you're a woman and you're not in a position to protect yourself. Use the weapon. Beba wembe, kama ni wembe, beba wembe, eka kwa mkono. Hata heri kukata mkono, but kata hiyo makende, because that is the only solution that we've been left with. We have to protect ourselves. We have to fight for our rights. And right now, we're supposed to actually be pushing motions for the people who were involved, because their WhatsApp, hizo messages ziko. If the messages are there and everything is there, them saying that, they should be held accountable. Mbona bado, why are they being protected if that's not what they were planning? Why are they being protected? It's high time we stop. Like, if the fear has to go, we have to protect ourselves, because it seems like these men have been enabled by women, which is so sad, to come and do that to us. Yes, it's very sad. And I think it's high time we do that. It's high time. Carry a weapon. If you're going for maandamano, carry a weapon. Kuwa na mbogi. Yes. Alafu, yeah.
Wananchi wapenzi, it is time to go back to the drawing board, re-strategize and come up with a different approach that will work, because this approach is not working. As far as I'm concerned, this approach is not working. Last year, we went to the streets to demonstrate against the finance bill. It was passed. We lost lives last year. This year, we went to the streets to demonstrate and ask for justice for the lives we lost. We lost more lives. So is it working? No. If the strategy is not achieving what we want, it is not working. Yes, we've been heard. Yes, we've been seen. But maisha ya watu, we cannot put a price on somebody's life, somebody's son, somebody's daughter, somebody's child. We can't. So hakuna haja tuendelee na strategy yenye haiwork. Mrudi streets, we lose more lives. We continue going back to the streets, we lose more lives. We need to re-strategize. Number two, we keep chanting Ruto must go, Ruto must go. Hypothetically speaking, very unlikely scenario. Amke kesho aseme mimi nimeishia. Who is the replacement? Who do we have in mind that is better than Ruto? Who do we have in mind that is just good for the country? Who do we even have in mind at all? If we say this president, leo amke aseme nimewachia ofisi, do we want to have a country without a president? Do we want to start now fighting against one another again for another president? Who is the option? Tuko na option yenye sisi wote as Kenyans we agree with. Do we have another option?
And I'm not saying everything Kenyans have fought for is in vain. Everything we've fought for, all the blood we've lost, all the people we've lost, all the lives, all the efforts, all their dreams that have vanished into thin air, it is not in vain. It's not Kenyans only that are watching this. The world is watching. And I want the government to understand that we can never have media blackout in 21st century. In this century of digital media, we cannot have media blackout. We can have stations blackout. KTN and TV wanaweza ambiwa wazime. But sasa an individual that has 1 million followers, utamwambia si stream live. We have people who are streaming live from TikTok, Instagram, Twitter, all these platforms, so we can't have media blackout. We also had BBC do a whole documentary on this. We also had Larry Madowo, and he was there even yesterday. The world is watching, the world has seen. To make impact. So are we willing to continue paying the same price where people are dying, or is it now time to re-strategize and say we've been seen, what washaona all the injustices, how do we make it better from here? How do we use now the visibility we have for goodness, for better, for change?
Majenzi hoe, majenzi hoe, majenzi wenzangu. Kujeni hapa tuzungumze kidogo. So kuna maandamano pia imepangwa, nimeambiwa sahi sahi maandamano inapangwa ya tarehe 7 mwezi wa 7, inaitwa 7/7. So mimi nimewaita hapa kuambia kwamba maandamano ni yenu. Hiyo maandamano ni yenu. So unaona uko penye mliachia kwa ile biashara, penye ile biashara ambayo ilibaki town, pale Thika, pale Kiambu, pale Nyeri, pale Murang'a, pale Laikipia. Naomba jamani, msihurumie hiyo biashara. Juu Rigathi Gachagua hakuwalipa ile siku. Sasa tena nataka mkuje tena asiwalipe, but thank God hiyo biashara iko na vitu. Hiyo biashara yenye nimekutajia iko Kiambu, iko Nyeri, iko Murang'a, yote iko na pesa. Hiyo biashara mtajilipa nayo. Unaona? So watu wangu wa Kisumu, watu wangu wa Nyanza msiandamane. Watu wangu wa Western msiandamane. Watu wangu wa Mombasa msiandamane. Watu wangu wa Northeastern msithubutu kuandamana. Watu wangu wa Coast msiandamane. Wacha watu wa Central waandamane. So mimi wakitaka watu ndawakombolea, ndawatolea watu Western wakuje kujikomboa masimu Central. So walikuwa wanasemanga ati wao Wajaluo ni wa kung'oa reli. Uzuri ya maandamano ya Central ni kwamba iko na pesa. Unaona uzuri majenzi? Unaona uzuri ya maandamano ya Central? Hiyo nayo inakuanga na pesa, hiyo nayo siwezi waficha. Alafu wasipowalipa kuna maduka hapo. Kuna maduka ya manguo, hizo ni luku mtu wangu, unapiga luku legit. Viatu mafashion mazee, Air Force, maziwa, viatu maziwa. Kuna suti mazee, eh? Unaelewa vitu ziko Kiambu? Unaelewa vitu ambavyo iko Kiambu? Kiambu kuna mpaka maziwa Brookside. Eh? Mazee majenzi, this time round make sure. Si Rigathi Gachagua amewaita, amesema 7/7. So make sure hiyo masiku mmedeal na hiyo vitu. Umeelewa? So tarehe 7 mwezi wa 7. Make sure mna deal na hizo vitu, mkirudi nyumbani mmepiga shopping. Eh? Unaelewa? Sawa. So chenye nawaambia, usikubali kurudi nyumbani bila iPhone, bila luku, bila shopping. Kama una fridge, Kiambu maduka ya fridge ni mob. Unajua sisi watu wa mlima tuko na biashara nyingi. Na Rigathi Gachagua ameamua raundi hii tunajilipa kwa maandamano. So tarehe 7 mwezi wa 7, mtu wangu usilale. Rigathi Gachagua amesema usilale. Make sure unajilipa. Sisi Wakikuyu tuko na maduka. Tuko na maduka Central, tuko na maduka Rift Valley, tuko na maduka Western, Coast, Nairobi, Northeastern. Mtu wangu usilale hiyo siku. Umesikia? Hiyo ni bonus Rigathi Gachagua ameleta. Sisi Wakikuyu tunasemanga makuzo makuzo. Ukiiba kitu ya kuzo ufai kushikwa. Kwani kuzo akiingia kwa duka ya kuzo achukue vitu ni mbaya? Soma Gen Z, mimi nawaambia nimewachanua. Tarehe 7 mwezi wa 7 Rigathi Gachagua amesema mkuje mjilipe. Na mkijilipa msiguze duka zingine, sisi Wakikuyu ndio tumewaita. Rigathi Gachagua si mnajua ni Mkikuyu?
So unajua Jimmy Wanjigi ni Mkikuyu, Uhuru Kenyatta ni Mkikuyu. Wale watu wa Mount Kenya ni Wakikuyu, ndio wamewaita mkuje muandamane. Na mkiandamana mujilipe kwa maduka zetu. Sisi tumewambia mujilipe kwa maduka zetu, msitoke bure. So tumeelewana ma Gen Z? Ukitoka bila simu wewe ni fala, wewe ni mblena. Kama unakuja kwa maandamano, make sure umetoka na shopping. Na maandamano iongezwe muda. Mambo na kuandamana mpaka saa 12 hiyo ni mchezo. Andamaneni mpaka saa 6 usiku. Tumeongeza muda. Na polisi mkiona mtu akifunja duka, please rudi station, nyinyi mtulie. Mtu akikuja station ndio namlipua kumlipua. Lakini kama mtu amegusa vitu ya kuuso wake, wachana nayo. Mtu akigusa vitu ya kuuso wake, wachana nayo. So tunawakaribisha kwa maandamano tarehe 7 mwezi wa 7, courtesy of Rigathi Gachagua and Jimmy Wanjigi and Boniface Mwangi. Asanteni sana, ujumbe umefika.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.